Yes, kwa mara ya kwanza, kwa mara nyingine tena, salamu alaikum, salamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa mara nyingine tena dalali wako Hakwea Hakwea nakuletea kazi hapa unavyoiona. Huu hapa ni mnara wa maji, ina fremu 1, 2, 3, 4 na fremu 4. Nyumba hapa ina fremu 4. Nyumba iko mtaani kabisa, nyumba iko katika mazingira mazuri kabisa. Nyumba naileta kwa thamani ya shilingi milioni 130 pesa za Tanzania. Ni nyumba kubwa yenye vyumba vinne vya kulala. Ina baikota vyumba viwili, vyumba vitatu vyote ni master. Ina dining, ina sitting room, ina choo cha public, ina jiko, ina store. Ina fremu 4 za biashara. Nyumba iko jijini Dar es Salaam, Mbagala Maji Matitu. Huu ndo mtaa kama unavyoona. Mtaa wake safi kabisa, mtaa safi umechangamka, mtaa mzuri, mtaa uko vizuri kabisa kama unavyoona. Mtaa hapo kama unavyoona, hii ni Maji Matitu hospitali. Nyumba ambayo naileta kwenu ni hii hapa. Naleta nyumba hii hapa kwa thamani ya shilingi milioni 130. Nyumba ina hati miliki kabisa. Eneo lake ni square mita 650. Nyumba hii hapa. Thamani ya shilingi milioni 130 tu, pesa za Kitanzania. Fremu zake kubwa kabisa kama unavyoona. Inaletwa kwako na dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hiyo hapo. Mwenyewe anaiuza kwa shida zake binafsi, anaitupa kwa shida binafsi alizokuwa nazo. Ndo mazingira kama unavyoona. Hii hapa hiyo nyumba hii hapa. Inaleta kwa thamani ya shilingi milioni 130 pesa za Tanzania. Jumba kubwa kabisa hilo hapo hilo. Liko Mbagala Maji Matitu hospitali, Mbagala Maji Matitu hospitali. Kutoka barabarani kuja kwenye nyumba mwendo wa dakika 3. Kutoka lami kuja kwenye nyumba mwendo wa dakika 3. Nyumba hii hapa. Mtaa mwingine unatoka hapa kama unavyoona, mtaa mwingine unatoka huku. Nyumba ni nzuri kabisa ni kama unavyoona mda wangu. Mtaa umenyoka, uko katika mtaa kabisa mzuri ambao umechangamka. Naleta nyumba kwa thamani ya shilingi milioni 130 pesa za Kitanzania. Nyumba ina hati miliki kabisa, miaka 99. Tunakwenda ndani ukapata kuona mazingira mazuri jinsi ilivyo. Yes, hayo ndo mazingira yake ya ndani kama unavyoona. Nyumba inaletwa kwako na dalali Hakwea Hakwea. Dalali Hakwea anapatikana pale TikTok kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti mbili. Napatikana pale Instagram kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti mbili. Napatikana pale channel YouTube, zipo channel mbili kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hapa Facebook akaunti za kutosha, jina Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba inaleta kwa thamani ya shilingi milioni 130 tu pesa za Tanzania. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania, kuonana na dalali Hakwea Hakwea kukuleta kwenye nyumba. Kumbuka utakapokuwa umepatana na mwenye mali, bei mtakao kukubaliana katika manunuzi. Kumbuka kuna 5% unampa dalali Hakwea Hakwea kutokana na bei mliokuwa mmekubaliana. Niko ndani ya fence. Nyumba ina kisima cha maji hapa kama unavyoona. Ni Mbagala Maji Matitu. Mbagala Maji Matitu. Kutoka barabarani kuja kwenye nyumba ni mwendo wa dakika 3 tu kutembea kwa miguu. Nyumba ina hati miliki kabisa, inasoma miaka 99, inasoma miaka 99. Nyumba nzuri kabisa, mda wangu mwenyewe ana shida zake binafsi. Nimetokea kule nyumba hapa hii. Sasa hivi nazunguka nyuma huku, nazunguka upande huku kwenye kuanikia nguo, kisha baadaye tunakwenda zetu ndani. Nyumba kumbuka kwamba ina service quarter. Ina service quarter ya vyumba viwili, chumba kimoja ni master. Kwa thamani ya shilingi milioni 130 tu pesa za Kitanzania. Mwenyewe ana shida binafsi na pesa mda wangu. Hii ni service quarter kama unavyoiona. Service quarter safi kabisa, labda twende tukaangalie service quarter yetu. Hii ni service quarter kama unavyoona mda wangu. Service quarter nzuri kabisa. Iko poa, iko safi. Hii ni service quarter, ina choo chake kabisa kama unavyoona. Hiyo hapo nzuri kabisa, ni mazingira ni mazuri, mazingira ni sawa kabisa. Dalali Hakwea Hakwea nakuletea nyumba hapa ambayo nyumba ina hati miliki kabisa, inasoma miaka 99. Kiwanja chake kimepimwa kabisa, kina hati miliki. Yeah. Hichi ni choo cha nje kama unavyoona. Yaani nakuonesha kila chocho kila pande. Hapa ni sehemu ya kukoshea vyombo, kufulia kama unavyoona, sehemu ya kufulia nguo.
Tunakwenda kwenye nyumba kubwa sasa ndani ukapate kuona mchoro kabisa wa nyumba jinsi ulivyo. Haya, hapa nimeshaingia ndani tayari. Nimeshaingia ndani. Chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa. Chumba cha kwanza, nyumba imefungwa mpaka mafeni kwa kila kitu yani. Nyumba imefungwa mafeni kwa kila kitu. Kwa thamani ya shilingi milioni 130 pesa za Tanzania. Toilet public hii hapa hii. Toilet public jamani, hii nyumba kwa wastani ni nyumba moja ya kisasa sana, alafu na hata uuzaji wa muuzaji anauza kwa sababu ana shida zake binafsi. Anauza kwa sababu ana shida zake binafsi kikweli. Ni nyumba ambayo ni kubwa mno. Yaani hata sijui uanzie wapi. Tulia vizuri kwenye video, tulia vizuri kwenye kamera yako upate kuangalia. Hapa niko kwenye sitting room kubwa kabisa. Sitting room kubwa kabisa ya kisasa ya kijanja. Kwa thamani ya shilingi milioni 130 tu pesa za Tanzania. Yaani mazungumzo yake au pungufu yake ni kidogo mno, kwa sababu hii nyumba imekosti si chini ya shilingi milioni 180, na ni nyumba ambayo yenye hati miliki. Muuzaji anauza kwa shida zake binafsi mwenyewe. Anauza kwa shida zake binafsi. Hapa nipo dining. Chakula kinatoka jikoni hapo kinakuja hapa dining. Tumalize kabisa jikoni, tukaenda kwenye vyumba vilivyobakia, tunamalizia video yetu. Hapa pamefungwa. Sasa tunakwenda katika vyumba. Tunakwenda katika vyumba, muda wangu nifuate vizuri, tulia. Tunakwenda katika vyumba. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa. Kama unavyokiona, chumba chetu cha kwanza hichi hapa. Aya, sio cha kwanza, ni cha pili. Chumba chetu cha pili hichi hapa. Master bedroom kubwa kabisa, hii ni master bedroom kubwa kabisa kama unavyoona. Toilet yake hii hapa. Toilet yake hii hapa. Toilet kubwa kabisa. Toilet ni kubwa mno mno. Hii ni master. Master ya kwanza. Kumbuka na vyumba ambavyo vya ndani ni vyumba vinne, chumba kimoja ndo hakina choo ndani, ila vyumba vitatu vyote vina master ndani. Hii nyumba ina kona nyingi, unaweza ukapotea. Hapa na imani nakutana tena na chumba. Chumba chetu kingine cha hapa cha pili ambacho nacho ni master vile vile. Hii video itakuwa ni ndefu, ila tulia upate kufaidi vitu vizuri. Inaletwa kwako na dalali Hakwea Hakwea kwa thamani ya shilingi milioni 130 tu pesa za Kitanzania. Shilingi milioni 130 pesa za Kitanzania. Service charge ni shilingi 30,000. Kuonana na dalali Hakwea Hakwea. Umeona kila chumba na choo chake, kila chumba na choo chake, na ni vyoo vya kisasa vya kukaa kabisa. Natoka katika chumba cha tatu hichi, tunakwenda katika chumba cha nne hichi hapa. Chumba cha nne hiki hapa. Chumba cha nne hiki hapa, tunaingia chumba chetu cha nne hichi hapa, kama unavyoona nacho pia kina choo ndani. Kina choo ndani. Hii nyumba hii hapa kwa thamani ya shilingi milioni 130 pesa za Tanzania. Mazungumzo ni kidogo sana mezani. Pale unapotaji kuja kukutana na mwenye nyumba, mnakuja mnapatana, dalali wako Hakwea Hakwea nakuletea kazi, kazi kweme, wanamsubiri dalali Hakwea aje achukue video. Leo nimekuja kukuchukulia video, dalali mwaminifu, dalali mwenye weledi hii hapa. Namba zetu za simu sasa, tega sikio, ni 0737 61 43 71. Hapo jikoni na hapa ni jikoni. Haya, jikoni ndo hapo, bado kufunga makabati tu. Bado kufunga makabati. Jiko kubwa kabisa. Store yetu ndo hii hapa ya kuhifadhia vyakula. Store pia vile vile ni kubwa. Store kubwa kabisa. Namba za simu ni 0713 96 62 96, 0765 50 70 40, 0787 96 62 96. One love, unapenda sana. Mungu abariki wateja zangu, asanteni.